Well, hiki ni kipindi cha likizo kama tunavyofahamu ni holiday season, na kwa huku Tanzania kama tunavyofahamu ni tayari shule tayari zimeshafungwa na hata vyuo pia tayari vimeshafungwa. Of course ni kuelekea sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, though ni siku ambazo zinasherekewa dunia nzima, sio Tanzania tu. Hivyo watu wengi sana wanapenda sana hizi siku kuziadhimisha wakiwa pamoja na familia zao, kwa maana kwamba ndugu wote wanakutanika sehemu moja katika kusherehekea sikukuu ya Christmas, lakini wengine wanapenda hata kufungua mwaka wakiwa pamoja, na ndio maana huku Tanzania tumeona hii miezi watu wengi sana kila mwaka wanaitumia katika kusafiri kuelekea mikoa ambayo walizaliwa au hata kama wakuzaliwa ni vijijini kwao ambako ndiko tamaduni zao zilipoanza, wazazi wao walipozaliwa, kwa maana kwamba wote wanakusanyika wako, na mara nyingi sana hawa watu Wachaga I mean ndo wanaenda kule wanasema ni kuhesabiwa, lakini tumeona kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kusonga, hata makabila mengine pia yanapenda kuitumia kipindi hiki kusafiri na kadhalika. Sasa tunapokuja huku kwetu, kuna wale watoto wetu wadogo zetu ambao walienda kusoma huko vyuo vya nje, huko majuu, elimu zao za juu, akiwemo Paula pamoja na Sonia wa Mona Lisa. Watu wanauliza jamani, wao hawarudi katika kipindi hiki, especially Paula? Watu wengi sana wana maswali, lakini kuna mwingine tayari wameshaanza kusema ati Paula yuko njiani kuja Bongo kusherehekea Christmas na mpenziwe ambaye ni Rayvanny. Je, ni ya kweli haya ama ni ya uongo? Na kwa asilimia kubwa inaweza akawa ni ya kweli, kwa sababu ni kipindi cha likizo kama nilivyokuambia, hakuna mtu ambaye anatamani kusherehekea akiwa mbali na mtoto wake, labda tu kikishindikana, kwa sababu hatujui taratibu za hawa ambao wanasoma vyuo vya huko nje na kadhalika. Lakini kwa huku Bongo kama tunavyofahamu vyuo vingi vimefungwa. Kwa wengine wanafikiria labda na hata wao pia kipindi hiki cha likizo wanaweza wakarudi, na hiyo yote imetokana na posti fulani hivi ambayo Fayma, kuna video fulani ambazo ameziriposti kupitia Insta story yake. Of course ni za muda, sio muonekano wa sasa hivi wa Fayma, ni za muda kidogo, hawa mashabiki zake ndio wamemposti. Kwa hiyo alichokifanya ni amezichukua na kuziriposti kupitia Insta story yake, na background ya kwenye hizo video zinaimba wimbo wa Rayvanny, yes. Ehe, my sweet love, sijui nini, ule wimbo ule ndo ambao unasikika ambao unaimbwa hapo. Sasa watu wamechukua kile ka clip wanaanza kukajadili, wanauliza jamani, Paula hivi yuko wapi? Aliye karibu na mwanafunzi ampe simu aone namna ambavyo mwenzake anajibebisha bebisha huku kuelekea nini? Kuelekea Christmas na issue nyingine kama hizo. Nafahamu story kati ya Fayma pamoja na Paula zilipungua kidogo hapa kati. Kuna kipindi zilivuma sana, lakini baadaye tukaona namna ambavyo zimepungua na zilisababisha maafa makubwa. Kuna kipindi Paula alimaindi kikwelikweli mpaka kama unfollow mpenzi wake. Baadaye akamrudisha, tukaona maendeleo na urafiki, na mpaka sasa hivi kwenye profile picha yake pale kuna picha ya nani? Ya Rayvanny. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wanatamani kuwaona wawili hawa wakiwa tena kwenye picha za pamoja, wakiwa yes, kwenye picha ya pamoja mpya. Nyingi zipo ambazo wamepiga pamoja, lakini ni za zamani. Paula ameondoka hapa tangu mwezi wa 9. Tunajua yuko masomoni, huenda akachukua muda mrefu, lakini watu wanakijadili hiki kipindi cha likizo, huku wengine wakiamini kwamba Paula yupo kwenye ndege eti kuja huku Dar es Salaam ama kuja Tanzania kwa ajili ya kula Christmas na dadi yake. Sasa hii video bana, kuna hii page fulani vya udaku ambayo iliweka hapa ikasema aliye karibu na mwanafunzi ampe simu yake ili aweze kuona namna ambavyo mwenzie anafanya nini, anajivinjari. Huyu hapa akaja akacomment akasema kwamba huyu naye akiona amepoa anakuja kwa Vani kushtua aongelewe, anamsema sasa Fayma. Huyu hapa anasema acheni ujinga, Ray alioa lini? Baada mfundisheni mwenzenu ku move on, maana anatia aibu, yani anatufanya wanawake tuonekane dhaifu. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba Fayma bado haja move on. Huyu hapa anasema ataishia kujibebisha tu na TBT kwamba tuna jambo letu mwezi wa pili, ila huyu dada anateseka. Wengine wanasema lakini hawaachani na Fai, mwajidanganya. Wengine wakasema mwanafunzi alikuwa anatumiwa tu. Mwingine akaja sasa hapa akasema kwamba mwanafunzi ndo hana time, yupo kwenye ndege kuja kula Christmas na dadi yake. Upo? Kwa amejaribu kumkosoa na kumwambia mwanafunzi hana hata habari na hayo yote. Kwanza ndio kwanza yuko kwenye ndege kuja zake kula Christmas na dadi yake. Na tunamwona Rayvanny sasa hivi yupo katika hatua zake mbalimbali za mziki. Location yake of course inasoma wapi? Of course alikuwa kwenye Insta story yake ameandika kwamba Arusha kuna sehemu ambapo atakuwepo na kadhalika. Lakini bila shaka hizi sikukuu hizi watu wengi sana huwa wanapendaga kufanya show kuwaburudisha watu kwa siku za sikukuu. Sasa sijaelewa hii sikukuu kama Paula akija, je, Rayvanny atakuwa raundi ama atakuwa anasafiri naye kuelekea kwenye hizo sehemu za show? Kwa sababu naona Rayvanny anaanza yani tayari ana tour za mikoani mikoani sana, yani anasafiri sana kwa ajili ya show na kadhalika. Sasa je, kuna ukweli juu ya hili? Nimetoka kuangalia pia hata page ya Sonia Monalisa, naona location yake bado inasoma kule kule Ukraine, hata mawazo ya kurudi hana. Je, kwa Paula yapo? Ukienda kwenye Instagram page ya Paula, kwa kweli amekuwa ni mkimya sana kuweka posti mpya, amegoma, sio Insta story, sio kwenye page yake. Yani hajaposti chochote, lakini ukienda Snapchat ndo mara nyingi anaposti. Na posti ambazo zipo ni clip mbalimbali ambazo zinamuonyesha akiwa na rafiki yake, ila location ni kule kule Uturuki wakiwa kwenye taxi. Sasa sielewi ndo katika harakati za kurudi Bongo ama ni vipi, ila wanakuwa wanazunguka zunguka tu ndani ya taxi na kadhalika. Sasa kama angekuwa anarudi, mama yake si angeposti kweli? Ehe, yani mama yake unajua hawezaki kufunga, au labda ameamua kuweka kisirisiri. Na hata kama si mama yake, kwa sababu hata ile kuondoka tu kwenda chuo Paula sio kwamba mama yake ndo aliposti. Watu tu huko wameona tukio wakaanza kuvujisha hizo video na kusema jamani, Paula anaenda zake masomoni. Kwa hata hili huenda akaamua arudi kimya kimya, kwa sababu unajua ukiweka tension Paula wa watu airport pale kungekuwa hapatoshi, watu wengi sana wangeenda pale kumlaki na ma-interview kibao. Kwa hiyo huenda wameamua tu waweze kurudi pole pole ama kwa kificho ama kwa kimya sana. Kama ni kweli atarudi, basi litakuwa ni jambo zuri jamani. Kuna kitu kinapendeza kama hizi sikukuu kuzisherehekea mkiwa pamoja, Christmas pamoja na mwaka mpya na kadhalika. Kwa ni shauku ya watu wengi sana ili jambo kulitaka liwepo, japokuwa huyo hapo ambaye anajiita nani, ambaye nirudi tena hapa alipoweka hiyo comment yake yeye kwa kusema kwamba Paula anajiita Michambo Original. Ehe, hawa ndo wale wa udaku udaku. Anakuambia mwanafunzi yeye yupo kwenye ndege kuja kula Christmas na dadi yake. Sasa kuna uhakika juu ya hayo ama ni vipi? Na kama ni kweli Paula anarudi kwako, umelipokeaje? Unatamani angekuwa huko huko ama unatamani ama ni vyema kwako kwa yeye kurudi? Kwa sababu Instagram sasa kutachangamka kweli kweli, maana taarifa za msiba kidogo zilipoozesha, lakini kama Paula yuko mbioni kurudi na zile story nyingi sana ambazo tulizisikia, hope watu wengi sana wanatamani kuwaona tena wakiwa pamoja, kuthibitisha je, mahusiano yao bado yanaendelea ama tayari kuwa mbali kwa muda mfupi tu kumesababisha mpaka mengine pia yakatike, kwa sababu haya mahusiano, yani long distance relationship, huwa zina changamoto sana sana. Hata kama mtaendelea na mahusiano, lakini kuna kauzito fulani hivi kata pungua, ni tofauti na vile ambavyo mnakuwa mnaishi sehemu moja, kwamba kuna uwezekano wa kuonana anytime ambayo mtaitaka na kadhalika. Na tangu aweze kuondoka Paula, jambo ambalo watu hawakulitarajia kuliona ni kwa Rayvanny kukaa kipindi kirefu kama hiki bila kwenda kumsalimu. Kuna wengine wanajiuliza kweli, ingekuwa mtu mwingine singekuwa anaenda kila baada ya mwezi, lakini tangu mwezi wa 9, huu ni mwezi wa 12 unaelekea wa kwanza, jamani, kweli kabisa. Labda sheria za chuo haziruhusu. Lakini vipi kuhusiana na hiki kipindi cha holiday? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.